Gentlemen, hit them up with this one.
Tajiri mkubwa Elon Musk ameweza kuzua gumzo mitandaoni na hii ni kupitia Twitter kutangaza kwamba anaomba pambano kati yake na Rais Vladimir Putin wa Russia. Kupitia Twitter, bilionea huyu alitumia maneno ya Kiingereza katika kuomba pambano kati yake na Vladimir Putin, lakini jina la Vladimir Putin pamoja na Ukraine akametumia maneno ya taifa hilo, yani lugha ya taifa la Russia pamoja na Ukraine, na kusema kwamba katika pambano hilo atakayeshinda basi atakuwa na mamlaka katika taifa la Ukraine. Hii ni tweet ambayo kwa sasa imeweza kuzua gumzo kubwa sana, ikimaanisha kwamba huenda Elon Musk avutiwe na kile ambacho anakifanya rais huyo Vladimir Putin. Na sio hivyo tu, hii imeweza kukolezwa zaidi na March mwanzoni kabisa, kipindi ambacho Russia ilikuwa tayari imekwisha kutangaza kuivamia Ukraine. Ilikuwa ni Machi 5, siku mbili baada tu ya shambulizi kuanza kwa Ukraine. Kuna video ambayo ilionekana ikimuonyesha Rais Zelensky akiwa anawasiliana kwa njia video na Elon Musk akimwomba misaada kwa ajili ya kupata uwezo ama internet kupitia satellite za tajiri huyo kutokana na baadhi ya maeneo kwa kushambuliwa na kuharibiwa vibaya na majeshi ya Russia kutokana na uvamizi ambao tayari walikuwa wamekwisha kuufanya. Ukiachana kwamba video hii ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, na pia alipost kupitia Twitter na kusema kwamba anasimama na Ukraine na pia anapinga kile ambacho Russia ilikuwa kikifanya, lakini pia akasema anaungana na wa Russia, yani wananchi wa Russia ambao nao pia wanachukizwa na kitendo cha kiongozi wao. So naye pia ameweza kufikia huku kuamua kuchukua maamuzi hayo kusema kwamba anaomba pambano, kitu ambacho uko fahamu. Inafahamika wazi Rais Vladimir Putin ni mkali, yani upande wa mapambano taekwondo, na alikuwa ni kiongozi kwa huko Russia, lakini kitu ambacho wengi walikuwa fahamu, Elon Musk aliyekuthibitisha kwamba naye ni mzuri upande wa martial arts, alijifunza akiwa na umri wa miaka 6 mapigano ya Kijapan pamoja na Brazil. So kwa hiki ambacho amekisema ni kama kujihami, lakini kama ulivyofahamu tu, naye pia upande wa martial arts yuko vizuri Elon Musk, na wengi kwa sasa wanasubiria kuona kama kuna reaction yoyote ambayo Vladimir Putin ataisema juu ya hili. Hii hapa ni SNS Management.